We boda. Boda.
Mambo.
Poa sana, si tubebe huyu.
Wapi?
Tubebe huyu mgonjwa.
Mnaenda wapi?
Huyu anataka tunataka umpeleke pale nini?
Mbebe.
Wapi huko?
Wacha akae hivi juu ni tumbo.
Mm. Mtumbo ni
Ataumia, ataumia bana.
Eh, ni tumbo na mgongo, sijui amefanya nini, hawezi kaa.
mgongo. Sasa kuna sheria wanasema yakaa hivyo.
Sasa itabidi tu. Si tumfunge na hii sababu.
Unataka kufunga na hiyo?
Eh, wacha tumfunge.
Eh. Kufunga mizigo.
Si ni sasa it is a form of mzigo.
Sasa huyu ni mzigo.
Eh, we bora si wewe bora tu upate pesa.
Yaani ni mgonjwa, ni mzigo tu sasa.
Haki ni mgongo tu, ni mgongo, anasikia uchungu mgongo na tumbo.
Harakisha twende.
Gurumisha.
Alafu kuna mwana anaweza shikilia.
Ah, sisi tutafuata na boda ingine.
Tunakuja.
Na huyu jamani mzito.
Eh, juu ni mgonjwa.
Eh, amekuwa mgonjwa.
Ambulance gani? Mkubwa. Namna gani? Toa kifunguo, toa kifunguo.
Mama.
Na huyu ni nani umebeba kama mahindi?
Huyu jamani mgonjwa.
Unafunga kama mahindi. Kwani wewe umekuwa ambulance? Kwani ni maiti unapeleka city mochari?
Hapana, huyu jamaa amevunjika mgongo.
Eh.
Hapa bega bana hivi.
Na sheria gani inasema unafungwa na brother? Kwani hakuna ambulance?
Hiyo ndio sheria ya Kenya imetoka siku hizi ya 2020.
Weka kando, weka kando. Wewe unaposta kiwa unabeba mtu kama mahindi.
Sasa nikuuliza fanya nitaweka aje kando na jamani mzito?
Kwani hapa ni Uganda?
Hapa ni Uganda namna gani?
Unabeba mtu kama mahindi. Hmm?
Huyu jamani mzito hata siwezi.
Ah, fungua, hebu simamisha chini kwanza, fungua. Fungua jamaa, fungua.
Hii pikipiki iko na 150 cc. Na huyu jamaa
Wacha kijana, wacha kubishana na mimi. Unafunga mtu kama kamba kama mahindi hivi alafu unaanza kubishana na mimi.
unajua kutafuta pesa ni ngumu wewe.
Namna gani?
Sasa kwanza tushukishe huyu mzigo.
We unafunga mwenzako kama mahindi namna gani hivi?
Tusaidie, tusaidie na kushukisha.
Sasa kama mtu ni mgonjwa unafunga kama mahindi?
Wacha tushukishe.
Eh? Eh? Unafunga mwenzako kama mahindi ya namna gani hivi?
Wacha tushukishe huyu jamaa.
Eh? Mtu mgonjwa unafunga hivi?
Bana.
We.
Nisaidie tafadhali. Hebu shika pikipiki hapa, hebu shika pikipiki nishikie.
Mshikilie, mshikilie, mshikilie. Ati
Nisaidie.
nyinyi vijana. Sasa vijana wanatoroka na hata pikipiki hii ilikuwa mikora. Sasa hii pikipiki napeleka station. Sasa hii wataipata station, itakuwa yangu. Mimi nitakuwa nikitembelea.